Kututukana huko nje, sisi tena tunaitikia, tunajua ametusalimia baada ya kurudisha mashambulizi. Ah. Punguza jamani.
Ka ile na mkoa umesema kweli jamani. Mtu apita pale nje tuna hata mzee Kikala misungo. Sie tena karibu kula. Marahaba. Tunajichekesha tena. Mijino kama mahindi ya kuchemsha. Jamani, hivyo ngoi uelewi?
Jana alivyokaa limejiachia pale hivi, hata mtu akija unakuta kabisa libaba lenye miaka 42 linaangalia katuni, wewe kuweza.
Hebu keleleni. Na wewe Ngoi, dada zako anavyosema husikii? Hivi kikubwa unachoangalia nini wewe?
Ayo Panako.
Hebu zima basi kabisa. Nitakumwagia chai kwenye ngoko zako mwenzako mimi.
Yaani alivyojiachia yani limevimba hapo kwenye kochi utafikiri mzee Kikala.
Usimtaje babangu, samahani. Yuko kwenye mchuma angani saizi.
Nyie. Kizuka kapeleka chai kwani?
Kapelekewa. Hivyo nyewe mngekuwa mnajali, mngekuwa mnasogoa saizi hapa.
Namtaka mwanangu.
Oya!
Namtaka mwanangu.
Oya, sisi sio wanyonge mjue. Mnaelewa? Turudisheni makanyaga wetu.
Namtaka mwanangu.
Unanilia huko kibarazani nani?
Namtaka mwanangu. Namtaka makanyaga wangu.
Kubwa zima ngoma. Turudisheni makanyaga wetu. Ndio tushasema hivyo.